Tengeneza akiba ya kesho. Utaniona anatia huruma, angalia mwili ule, lakini pepo hazisogei hapa. Majini hayakaribii. Lakini una afya nzuri, lakini majini yanakusukuma. Ya tena yakusukuma yanakupuliza. Changukia mbali kabisa. Una afya ya mwilini, lakini huna afya ya rohoni wewe. Umewahi kusikia ukiro? Umewahi kusikia ukiro? Upungufu wa kinga rohoni. Kuna watu wananisikiliza hapa wana upungufu wa kinga rohoni. Yaani ukimkwaza tu kidogo kwenye place, basi. Ukimkwaza kwenye place, ana upungufu wa kinga wapi? Kuna watu wamekwazwa zaidi yako, wanaendelea kuimba, wanaendelea kusifu, wanaendelea kufunga, hawaachi kusali. Kutokana na aliye na ukiro, watu wa Mungu. Yaani wenzake tumekosea tu step tukamgonga. Umenigonga, samahani. Wewe ulikuwa unioni? Samahani dada, ilikuwa tunahisi kama nimekosea. Tulikuwa tunaanza hivi, tunarudi hivi. Tulipoanza mimi ndo nikaanzia huko. Na yeye anakuja huko na yeye tukagonganisha vitu. Ila hapo ndipo hatusalimiani tena. Chanzo ni nini? Kinga za rohoni hazitoshi. Kinga za rohoni hazitoshi. Wako watu wamesema vibaya, wako watu wamesengenywa, wako watu wamezushiwa habari. Hawakumwacha Yesu. Siwezi kusahau siku moja mchungaji wangu ananiita kijana, kijana sijaoa bado. Ni mchungaji anasema tuna kikao cha baraza la wazee, tunaomba utusaidie neno. Nikasema wameniheshimu. Mchungaji ananialika, sio kwa mzee wa kanisa, sio. Ananialika huko kwenye kikao cha baraza la wazee. Nikafika hapo. Nimefika kwenye kile kikao. Nikakuta mama mmoja, mtu mzima na umri kama mama yangu akunizaa. Mchungaji anasema, mama, wewe Makunja uliyesema amekutongoza ndio huyo hapa. Hayasema sasa, moyo ulilipuka. Nikainamisha kichwa cha Mungu wangu. Kumbe nina kesi, nilihisi nimeitwa kushauri baraza la wazee, kumbe nina kesi. Nilinyamaza kimya. Umeelewa? Unaweza ukazushiwa habari. Baada ya pale yule mama hakunisalimia. Nikimwona nikimwambia mama shikamoo, hajibu. Siku moja ikabidi nisogee. Mama shikamoo, nendaga na shikamoo yako. Nikaenda. Yule mama alikufa vibaya. Alikuja kubainika amekufa siku ya tatu. Niliona damu zinavuja mlangoni pale. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nani ambaye atasimama kwenye zamu yake?